Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuletea zile habari za michezo zilizojiri upande wa Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Wanayanga wanakuambia kwamba kuelekea maandalizi ya mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa dhidi ya ZESCO United, rekodi ya timu hiyo ugenini inawapa matumaini mashabiki wake kuwa watafanya vizuri Zambia. Tangu mwaka 2014 Yanga imepoteza michezo miwili tu ugenini kwa michuano ya ligi ya mabingwa. Al Ahly ndio timu pekee iliyoifunga Yanga Sports Club mwaka 2014 ikishinda kwa mikwaju ya penalty baada ya matokeo ya 1-0. Matokeo hayo iliyapata Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa uwanja wa Taifa mwaka 2016 ikishinda tena 2-1. Ni takwimu ambazo zinadhihirisha uimara wa Yanga Sports Club inapocheza ugenini. Juzi kocha wa ZESCO United George Lwandamina alikiri kuifahamu rekodi hiyo. Yeye alikuwa mmoja wa walioifanikisha wakati akinoa Yanga Sports Club. Fahamu Yanga imekuwa na rekodi ya kufanya vizuri inapokuwa ugenini, lakini pia ZESCO haijawahi kupoteza mchezo uwanja wa nyumbani tangu mwaka 2014. Hiyo mchezo wa marudiano utakuwa na ushindani wa aina yake, alisema. Wanasema kwamba ZESCO United hawakuwahi kupoteza nyumbani, hawakuwahi kupoteza mchezo wote wakiwa nyumbani tangu mwaka 2014. Lakini bado pia na Yanga Sports Club ni timu ambayo waga inafanya vizuri ikiwa ugenini. Na mara ya kwanza Yanga kufanya vibaya ikiwa ugenini ni mwaka 2014. Kwa ukiangalia rekodi ya ZESCO lakini bado pia na Yanga ni rekodi ambazo zinataka kufanana. Je, unadhani mchezo huu itakuwaje? Yanga na wenyewe wanakuambia kwamba wanataka kupindua meza wakiwa ugenini, na huku ZESCO United wanakuambia kwamba hakuna timu ambayo iliwahi kupindua meza ikiwa nyumbani, ikiwa kwao kule Zambia. Mchezo huu nadhani utakuwa mchezo wa aina yake. Lakini bado pia unaweza ukabashiri hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section, unadhani timu gani ambayo itaibuka kidedea na kuelekea hatua ya makundi katika kombe la Klabu Bingwa Afrika. Sanjari na hapo, Yanga inaendelea kujifua uwanja wa chuo cha polisi Kurasini jijini Dar es Salaam na itaelekea Zambia mwanzoni mwa wiki ijayo ambapo itaweka kambi ya siku 7 nchini humo. Kocha Mwinyi ZAHERA naye ameweza kusema kwamba nimeshawafundisha wachezaji wangu kama Barcelona jinsi wanavyofundishwa ili kumtoa mapema ZESCO United kwao. Yaani wachezaji wanacheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanarudi nyuma kuzuia. Sasa hii imeshamaliza matatizo yote kibarcelona zaidi. Hayo ni maneno ya kocha Mwinyi ZAHERA, kocha mkuu wa Yanga Sports. Kila laheri Yanga Sports Club. Lakini bado pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata info kali hizo hapa ni Upanda 255, ni kipindi cha Tanzania. Ukiwa na mtangazaji wako hapa The Bad and Baddest Presenter HAMMAD underscore moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Ahmad Sports, lakini bado pia na mtandao Facebook as Young TZ. Usichoke kutazama High Tech TZ kwa habari za burudani, michezo na habari za science and teknolojia. Asante.